Acha vile, nani alishakwambia ke walishagawanyana? Wewe unajua kugawanyana ba politiciens kwe. Unakupanza na ba politiciens. Uliona Kamerhe na Kabila? Tuka ba politiciens habana adabu. Ulionaka Lumumba na Mobutu. Ulionaka Kisasi Ngandu na Kabila le Père. Ba politiciens bakapanzana, wanapanzana kaya bien. Paka bakisha panzana, Mobutu anasema munitafutie wote watu wote wa MNC, watu wote ya PNP. Alutiele ndasamba. Me batu baliyala, batu balikufa. Wanakufungia Butembo, unakunasa Butembo kwa MNC PNP, unaenda Ebandundu wanakutupa angenga. Buhubi ili yala ba politiciens, ile prison ya Buhubi. Ukambe bale badoeki wale badoe politiciens Buhubi mara mwa peti naendaka. Semuliki likula batu luho lui Kanyabayonga ile ilikula Rwindi iliyalaka mamaiti kupanzana wapi iko pale? Unakupanzana kwe kupanzana ba politiciens unaiua. Kamata lumbulumbu lote la vile njo ba politiciens wanapanzanaka. Donc anapika kama whisky, anapika madroga, anabambia ke kitakuwa kikuwe mfe hivi. Aliachana siku gani? Unajua unaona kila siku kuma image, unaona kila siku kuma image, kuma video ikosome whisky ensemble. Na mwenzako alishakwambia wazi, mimi naenda shangala huku nyie mnakokotana, mimi si Kinshasa. Après tu kukokotana mnaitana, twende wapi? Tukutane nafasi fulani, au près de la bière là-bas, après ça tunagawanya, mko na uana huku sisi tuko pamoja. Ile ndio haikwambia kitu. Paka sasa uko tuna confiance ya vitu mwevi. Kita dike balishapanzana. Siku gani na wakati gani? Kama balishapanzana ile madeclaration yenye balitoshaka, sika biko pamoja. Kama mwingine ashakwamana na mwingine, on vous distrait papa. Wanauliza mwingine uliweza kope ya vitu fulani, na wewe tuulize na fulani, na wewe uliza na fulani, na wewe après ça wanakutanana. Ah, unaona Hii boro lare hivi hivi na hivi na wewe kabiba kabi masolo. Kope naisha. Kope naisha. So unaona ile reno ya Chanda yenye ilikuwa Kinshasa. Ona refuse wengine wasifike. Alo, mumeita nani na nani? Tumekuita weye na fulani na fulani na kala ona kifuru na kala ona kamutsango ba aba biri abo bamabikaho shitondingiraho. Il faut kuexclure Tembos, il faut kutosha Mbindule, il faut kutosha na Kasekwa na cinq politiciens nande. Alors wale ba wale watu wa na Mukianda. Est-ce que Kasekwa n'est pas Munande? Quand il était député national, pourquoi kuparaître kama Mukianda? Tu vas la diviser comment? Ni bora basha kuibloquer. Leo wewe unaona huyu anachase huyu na huyu anachase. Ingali tena communauté moya. Tuikale. Tuikale. Profitez nikupatie histoire. Profitez nikupatie histoire. Les Tutsi batani siseme tribu, mimi nasema parce que ni histoire ya tribu. Quand je dis les Tutsi, hauko Mutusi we peke. On a quand même autant de Tutsi au Uganda, au Congo, Rwanda, Burundi, partout là-bas. Watusi walikuwa na mwami wao wanamuita Rudahigwa. Rudahigwa akasema dunia yote tatuyuwaka mubaya mumonde ya mageri. Tujikaze tuishi na wengine calmement, tuache kubasumbua. Unasikia ile histoire? Ces gens-là ont fâché, ils ont tué leur roi. Ule mwami akatosha damu, alimtwangaka mtusi nini mkuki hapa katikati ya roho. Akaitupa tile damu kote kwa mutendaka mutangaikaka. Sa leo njo batusi wananja rudia kurezo. Ils commencent de chercher leur miereko. Njoko nawaona leo na Kalimondo ile kutime unaangalia drapeau hapo kwa saka ndegea kale habakakosake nkonyi ile fimbo banaendea kako habakosake na ingine ingine iboro mwana wino gore tunaiona mu histoire mu Afrique Centrale, on se connaît, tunaiona. Jura hiyo alikuwa anatembea na nagombanaka na kondolo ya Blanche. Ati nguvu yetu imekuwa kidogo na tumetuomba. Leo wanarudia kwanza kuwasili. Tunabeba pression toute église. Unaona gisi wana pressure ka c'est contraire de toi.
Woko na ngoya kuenda mbinguni au wanaenda mbinguni autrement. Wakanja rudia kurezo. Mais hii division libapataka. Na sie sasa hii division natupata les Tutsis walikuwa lamuka après je sais pas 700 ans. Ndio wanalamuka. Sasa ikatupata leo tutalamukaka kwa miaka gani? Hii ni saa ya kuambiana kweli. Eloba Shadari kusirku. Le Soudan. Basudane beusi bakabapa pact. Tunapokea nyie Waarabu. Mekuko poste tatu hamuta ukipaka. Hamutaendaka ku présidence, hamutaendaka ku défense, na hamutaendaka kunini kuku secret ya Sudan. Wasudani wakakuwa distrait. Wakapana présidence ku Al-Bashir en arabe. Waka prophétie ile ilikuwa inasema siku mtapanaka hivi Sudan inabomoka. Na nyie ba Soudanais noir mutasufriraka. Leo uko témoin. Si Nigeria ngali ensemble, ni Nigeria ngali na respecter le coutume yabo. Nye munafataka vitu na mubibu. Oh Burkina Faso, oh Mali, no, wale balikatalaka carrément, balikatalaka carrément. Même les musulmans balifikaka kule wana pression nawaambia ndio tunaitika. Je Senegal kwa watu wenyewe Zambia jezi anakosa kama unasema nini? Wakasema okay, mmetuletea ma mosquée. Mais laissez nos temples, mwache ma temple ya basetre yetu. Sisi tukuwa na lomba kisi basetre walombaka. Kama tutafata vyenu na sisi mwache tufate vyetu. Ndio résistance ya wale watu. D'abord tuikale, mes chers frères. Il y a encore 2 minutes. Il y a encore 2 minutes. Tukazarde hatutasikilikanaka tena. Iboro mimi naweza kustula roho. Ni prophète Igwe Kasai Pilipili. Tunazo polisi de l'Est. Tumebandikiwa jina tatu zenye hamuyue kama kesho yake inaweza tuletea danger. Aha. Lenandi mai mai. Hatuyo kwenye mama ili tokaka. Lenye mai mai ni watu kwa Bofayulu kule hawa basemake tena. Leo umeenda changer que mai mai égale muzalendo, muzalendo égale FDLR. Tu vois là où nous amène. Unako biko natupeleka. Hein? Maintenant, si les gens là avancent, on va réussir. On va chercher les wazalendo walitumika na FDLR. Sio bwana nilikwambia kanti nani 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 Petit Ngobo. Muko na akili, muko na jitapa ke na mu groupe ya wazalendo il y a des FDLR. Ile ni danger. Anawaza Kagame alikuwa Lambo. Ndio. Armée rwandaise ililia, hakuna mwatadiskite. Armée rwandaise ililia, Kichanga bapeti bali bafaka fo le Rwandais uko wakasema tunarudia, walikuwa na kwa réseaux sociaux. Hapa tumezingirwa, hakuna na njia. Ubu mai mai mtoto wa machawa unatuua sana. Mnakumbuka na maserike makoro gisi ilikuwa naenda Rwanda. Mesenye Kagame alipata njia ke ya parmi ya des FDLR. Amerique puissance mondiale kasimama ke Tshisekedi usiapuye tena le wazalendo. Est-ce que mko na ile mahistoria yote na makarikile yote? Mko na ile makarikile yote? Yoyote mwenye anaweza sikilika ke kuko FDLR Congo Brazza, Rwanda iko na document, anapashwa kukufata mpaka umupatie milie kwenye umpatie place mpei yako, akuwe sûr que hakuna tena FDLR. Ndio maana wanapata budongo kule, ndio maana wanapata budongo Mozambique, ndio maana wanapata budongo Cameroon. Hata nikuelezee sike biko mnivu wako. Alors kwenye tuko ba politiciens yenyu bangali ba serviteur d'un, haiko ba serviteur ya nation, ni batumishi ba un individu. Fondation Bill Clinton na bana ba faire signer makoro bashikuwe na katala, njo banakuwa kana boga utushe kwa ile bora. Na nilikwambia nti hii marche munasema MONUSCO Idengo rendre prison. Unakumbuka sana nilikwambia ingave anaingia angetia ta ingine motif ke tunafanya marche, en tout cas tunataka tuzike mifupa ba ndugu yetu avec honneur comme on fait à Goma. Sisi walifanya Goma. Hata ya Goma biko unakuwa critiquer mais ni grapa. Ni grapa ile. Parce que tusho wenye biko na critiquer kama nao biko na intention gani? Hatu kama biko na intention gani? Juna ndo na oh no hatu walikuwa ku morgue gani? No. Wange ennemi angeiweka morgue nye muko naweka mo wale watu haimutisha ngeibombardaka. Wewe unawaza ennemi hana droit ya kutupa bombe. Anatupa bombe.
Qu'on appelle Mi 13 8. Mi 13 8 inashupika Goma karibu ngapi? Inapika Kanyabayonga karibu ngapi? Oni na nyamaza. C'est grave. Mi 13 8 faut kuona kama ni bombe ya qualité gani. Ile yote hamuone. Iko na droit ya kuua. Wewe acha mimi nafuata FDLR. Na niko nasikia Union Européenne, Union Africaine inasanctionne Kagame, batasamba atabri ataonesha tu ile document. Haiko nyonjo mlisinyaka hii. Kidi Union Africaine. Di MONUSCO nilikuambia kanini? Mnakimbiza wa Kenya batakuya mwingine fasi. Mfuate ile maemission mbele wa Kenya banise batabaleta mwingine fasi ne fiske mwisho itika ikitu. C'est grave. Et ces gens-là sont des signataires. Il ne peut pas trahir Museveni. Hawawezi trahir Kagame. Bon, umesikia kwa mtu mkubwa.
Hamjambo wa ndugu wapenzi, mnamuka je? Mnashinda je? Kwa hiyo habari ambayo ndugu mwanajeshi wa Burundi anatutumia mnamo grupe yetu Ne Jamais Trahir Congo, tunaweza pendelea wazalendo mahali wapo pote wafanyie hiyo habari kazi huko Numbi, baangalie namna gani banaweza kuharikisha kabisa leo kesho wawapige waende kwa wasaka hapo Numbi, kwani hatuwezi kufurahia boy bapate matunzo wakati maanajeshi zetu za wazalendo wako wanapata maumivu majeraha. Hiyo majeraha wanapata wa M23 wakifahamu mahali ambapo wanapelekwa, wanaenda kuwatosha katika maizo hospital na kuwawawa direct. Mliona namna walifanya kunako hospitali moja ya Kalehe, walitosha mzalendo mwanamo hospitali na wanganga walisha kumficha, wanamvalisha nguo ya mwanamke, lakini mwanamke mwingine munganga akaenda kumutoa siri kunako hao wanajeshi wa M23, walikuja kumchukua na kumpeleka kwenda kumuua mahali ambapo walimpeleka. Na hospitali zingine ni hivyo hivyo tu, mzalendo akilumia akipelekwa kwenye matunzo, kwa kweli M23 haifurahii, ikipata habari ni sherti tu itafanyia hiyo dispensary wale hiyo hospitali kazi kwa kusaka mahali ambapo wanaenda kutunzwa aitwaye mzalendo. Ndio maana Numbi hapo ni fasi ambapo sisi wote tunafahamu wazalendo wenye kupatikana maeneo hizo waangalie namna wanaweza kufanya hiyo kazi, ikiwa usiku wanaweza kuchomoka hapo usiku, ikiwa ni saa za mchana wanaweza kuchomoka hapo saa za mchana, na kabisa itakuwa raha nzuri sana. Nono hawa wa M23 yuko napigwa hata kama wananchi hawapati habari. Kuna wenye ambao uko naona kimya iko, ufikirie ya kwamba wazalendo hawafanye kazi. Wazalendo uko nafanya kazi mnamo eneo zote za Sud Kivu na eneo zote za Kalehe huko kazi iko inafanyika, ingawaje hawapane tena ripoti kama vile zamani, kwani inakatazwa sasa kupana ripoti ya wakati wote ule. Njo mambo iko inafanyika hivyo ndugu. Antuka wazalendo waangalie namna wanaweza kufanya hiyo hospitali, waitafute hapo Numbi, wajipe wakati na saa kwa kuweza kutafuta hao wa M23 watoshe wale ugonjwa wao mahali hapo, waende wakwawawe kabisa, nao wasipate matunzo.